Maandalizi tumekamilisha toka siku za nyuma. Hapa tunafanya tu acclimatization kwa ajili ya kuzoea tu hali ya hewa na pia kuzoea uwanja, lakini kwa ujumla maandalizi tumeyafanya vizuri na tumeweza kuja hapa vizuri. Tumefika jana nafikiri, tumepata mapumziko ya kutosha na leo tumeamsha kidogo na vijana wanaonekana bado yuko vizuri.
Umezungumzia hali ya hewa vipi, mmeionaje?
Yaani ya kawaida kuna baridi kidogo ukifananisha na kwetu kule, lakini kwenye tumeshafanya mazoezi ya kuzoea hali ya hewa, kwa hiyo it's not a problem now, kwa sababu mwanzo kulikuwa kunaonekana kama kuna ubaridi fulani hivi, lakini naona wamesha adapt na hali inakwenda vizuri.
Hali ya wachezaji ikoje?
Kwa ujumla wote wako vizuri tu, kasoro wachache ambao tumewaacha kule kutokana na matatizo ya kiafya na wengine ya kifamilia, basi waliokuja wote wako vizuri.
Morali kuelekea mchezo coach?
Ya morali na iko juu, iko juu kama mnavyojua tu kwenye nafasi ambayo si salama sana, kwa hiyo morali tumeamsha na imeamka na wanaendelea vizuri.
Umezungumzia pia msimamo, tukiangalia kwa upo kwenye playoff coach, unakwenda kukutana na Young Africans Sports Club ambao wako kileleni pale. Hii haiwapi pressure kwa namna yote kuelekea huu mchezo?
Pressure ipo, kila mechi inakuwa na pressure. Tunaheshimu Yanga timu kubwa na tunaheshimu kama ni wapinzani ambao wamekamilika vizuri, lakini mpira unakuwa na dakika zake 90. Ukifanya makosa na kutumia, kuna uzuri wao tunaojua na tuutazama, tujaribu kuziba zile njia ambazo wanazitumia na sisi tuweze kupata mafanikio, kwa sababu hata point moja tatu pia ni muhimu zaidi.
So, ukiangalia wachezaji wako wao wamejipanga vipi? Ukiangalia utayari ukoje?
Wako tayari na ndio maana tunafanya mazoezi kama ulivyoona tumemaliza, wamefurahi. Kwa hiyo tumemaliza mazoezi vizuri na kilichosalia ni kujipanga tu kwa ajili ya program ya kesho ambayo itakuwa ya mwisho kabisa.
Neno lako kwa washabiki wa Ruvu Shooting?
Of course kwa sababu wako mbali na eneo hili, lakini wale wa maeneo ya jirani na wengine pia wapo hapa mashabiki wa Ruvu, basi wajitokeze kwenye uwanja kesho waungane na mashabiki wa Yanga. Tunajua sisi mechi hii tuko nyumbani, lakini najua Yanga atakuwa wako nyumbani zaidi kwa sababu wananchi wameenea karibu sehemu zote za Tanzania. Kwa hiyo waje wapambane na waliokuwa wengi ili waweze kuhamasisha vijana tupate nguvu ya kuweza kushinda, kwa sababu bila wao, bila washabiki inakuwa ni ushindi unaweza kuwepo, lakini sio mzuri sana na uweze kuhamasisha zaidi wachezaji.